Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV. Tupo katika mitaa ya Twiga na Jangwani palipo na klabu ya Young Africans. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu, lakini kwanza kabisa ni kuhusiana na ushindi ambao waliupata wa ngao ya jamii, lakini pili kuelekea kwa kuanza kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Jumamosi wana mechi ya CAF Champions League. Tutazungumza mawili matatu hapa. Mimi naitwa Striker Hodari, ni wapo dimbani, niko na afisa habari Ali Shaaban Kamwe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Umpendaye?
Ajambo.
Ajambo eh?
Kabisa.
Mwambie vita ni kubwa. Huyo umpendaye mwambie vita ni kubwa.
Sawa.
Una quality zangu. Yaani mimi, kwenye mpira kama Pep Guardiola, wewe ni kama Bernardo.
Wewe sasa.
Unamjua Bernardo? Yaani kama mimi ni Pep Guardiola, afu wewe ni kama Bernardo. Yaani timu yangu utacheza tu.
Sawa, tukianza moja kwa moja Ali, inasemekana kwamba wewe ndo afisa habari mwenye raha zaidi kwa sasa.
Kabisa 100%, na sio tu Tanzania, Afrika kote.
Ndio. Ndio.
Mimi ndio kwanza nina medali nyingi. Pili toka nimeingia kazini rehma imeongezeka alhamdulillah.
Neema.
Kuna watu wengine wameenda kwenye timu nyingine, mikosi kosi yao ya kimaisha ya kidunia wakaihamishia pia kwenye timu. Mtu amekaa kwenye timu miaka mitatu anaongoza kuvaa tai tu. Tai tu miaka mitatu, 3 years tie, 3 years tie. Huku Young Africans unakafuna kama mwezi huu.
Ndio.
Toyota medali, ngao medali. Yaani zinatiririka namna hii.
Na hapo bado msimu hujaanza.
Alhamdulillah. Msimu bado hapo. Yaani hapo ngao tumealikwa South Africa, Toyota tukabeba. Ngao tumebeba. Ligi inakwenda kuanza, kuna CRDB hapo, kuna Mapinduzi inakuja hapo, kuna Muungano hapo, kuna Champions League. Msimu huu wa 24 25 ukiisha, tutahitaji masaji ya shingo kwa sababu itakuwa mzigo mzito sana nimeuweka hapa shingoni.
Okay, sawa. Labda unaamini hizi raha ambazo sasa hivi wanajangwani wanazipata ni mwendelezo wa Yanga on Fire?
Ni mwendelezo wa kitu kinaitwa umoja, ushirikiano na upendo ambao upo kwenye taasisi yetu.
Ndio.
Tunao viongozi ambao wako very smart kuanzia kwenye level ya juu kabisa, kwa maana ya kamati yetu ya utendaji chini ya Engineer Hersi Said nafanya kazi nzuri sana, makamu wa rais na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji.
Ndio.
Lakini pia tuna secretariat nzuri hapa ndani chini ya mzee wetu Andre Mtine. Tunayo technical bench nzuri, tunao players wazuri, tunao mashabiki bora, na on top of that tunaye bosi bora kabisa Ghalib Said Mohamed, ambaye yeye amekuwa akitupa fedha nyingi bila masimango. Yaani ujue ukipewa fedha alafu usimangwe, focus yako inakuwa haibadiliki. Lakini ukipewa leo 300 ya mchicha, mtu akaja akaanza kusema mchicha umepika chumvi nyingi, mara sijui kuchuja, mara yani ile focus ya kufikiria kazi inakuwa haipo. Kwa hiyo sisi tumebarikiwa vitu vyote ni bora, ndio maana mafanikio yanakuwa yanakwenda. Mwenyezi Mungu ameshasema kabisa kwenye watu wengi wenye umoja na upendo, ye yuko hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio yetu yanazidi kwenda juu kwa kasi kubwa kulikweli.
Okay, kwa mujibu wa mashabiki nje wanasema kwamba hii Yanga sasa hivi ni Yanga ya kimataifa. Labda unaifananisha Yanga na timu gani nyingine kubwa ya nje?
Al Ahly huko, Wydad Casablanca ile ya moto, Raja Casablanca ya moto, Esperance de Tunis ya moto, TP Mazembe ile ya kina Mbwana Samatta, Tresor Mabi Mputu, ile ndo Yanga sasa hivi.
Ndio.
Yaani timu ambayo ikifika mahala popote pale, ardhi yoyote Afrika hii, hakuna kiumbe ambaye haijui. Ardhi yoyote, nenda Benini, nenda Ghana, nenda sijui Morocco, sijui ardhi, akitua Young Africans watu wanajua habari zao kwamba hawa ni Young Africans. Kwa hiyo huo ubora ambao umepanda ndio umetufikisha sasa hivi Young Africans. Ukitaja timu tano bora barani Afrika current, huwezi kuacha kuitaja Young Africans. Kwa hiyo huko ndiko tupo sasa hivi.
Okay, sawa. Tumeona pia amefanikiwa kuchukua ushindi wa ngao ya jamii. Labda mara baada ya kupata ushindi, ule ushindi unaashiria nini kuelekea kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025?
Sisi huli hatufanyi kama ni ushindi tu. Si tafsiri yetu tunasema tulikuwa tumeenda kukata ngebe.
Okay.
Unajua kabla ya zile mechi palikuwa pana pre-season hapa. Watu kwanza walisajili, tukaenda kwenye pre-season. Wakati sisi tunatangaza usajili wetu, makolo hawa wakatengeneza propaganda ya kudanganya watu wao, wakishirikiana na baadhi ya wachambuzi kwamba Yanga anasajili wazee.
Ndio.
Watu wakapapua posho kidogo pale, basi kila siku kitambulisha mtu, mzee huyo, mzee huyo. Lakini sisi tulikuwa tumetulia, tunasema sisi tunachukua wanamume wa kazi. Sasa hawa wanaume wa kazi hawa lazima waje wakate ngebe, ndio kilichotokea.
Okay.
Kwa wao walisajili, na sio kusajili, yani walikusanya watu sehemu moja, walikusanya watu sehemu moja.
Waliokota ukuta. Okay.
Baada ya pale wakaenda kujificha nje ya nchi. Maana sio kwenye, ni kujificha. Haiwezekani ukawa unacheza mechi na wahudumu wa hoteli mechi za vipindi 6, yani kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, watu dakika 10 mnapumzika, mnaenda kufuata kababu, mnakula kidogo, dakika 20 mnafuata sambusa, alafu mkasema mpo kwenye pre-season. Tulikuwa tunawaambia hawa wanawafanyia siasa, kuweni macho watu hawashtuki. Mimi tena unajua kule Kolo kule babangu naye anashabikia kwa. Kwa hiyo sometimes namwonea huruma mzee wangu, anadanganywa sana. Naambia mzee, hawa watu hawadanganya. Nyie huko hamna pre-season, timu hiyo ni mbovu, wanaificha. Hamna. Tukasubiri ngao ije. Na Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema, tumeanza na yeye aliyejificha kule Misri, tukamfuata aliyejificha Morocco. Huyu wa Misri tumemfunga goli hii, na hili goli tuliomfunga moja, jumla zilikuwa zinafika 5.
Moja.
Lakini hili moja ambalo limeingia hili ndio limetengeneza rekodi nyingine duniani.
Okay.
Yaani kwa sababu ile mechi walikuja watu kutoka nje ya nchi wakawa wanajiuliza, nyie mmetuambia hawa watu ni wapinzani, ni dabi. Tukawaambia ndio. Sasa mbona mwafunga moja ametoka nje, matarumbeta wanakimbia wanashangilia. Shida nini? Tukaambia bwana, hawa watu wamezoea kupigwa 5, wamezoea kupigwa 7. Kwa hiyo wamepigwa moja, ndio maana wana hiyo party, wanafanya sherehe na matarumbeta, vigoma, wanamwaga mauno hapo nje. Wamezoea kupigwa pigwa 5. Kwa hiyo tumewapiga moja, tumesave energy ya finali.
Okay.
Sawa basi wale watu wakabakia. Ba tubakie tuone finali. Finali Mungu akasaidia tena, Coast naye akafungwa na Azam. Ngebe nyingine ikawa. Hiyo tunaikata hii. Akaja Azam. Azam kuja kwenye mechi wakakosa nidhamu ya football. Quality ya Young Africans ilipo sasa hivi inatakiwa cha kwanza uwe na nidhamu kweli kweli. Yaani mwalimu kwenye uwanja wako wa mazoezi unatakiwa wafundishe wachezaji wako namna gani ya kukaba. Ukianza kuwafundisha namna gani ya kushangilia ni unajitafutia shida. Kwa Azam nao wakaingia kwenye mfumo, wakaja kushambulia, wakachukua chuma zao 4. Kwa hiyo ngao ya jamii specific ilikuwa ni operation kata ngebe, na tumezikata.
Okay.
Yaani mji umetulia kimya.
Pamepoa.
Na baada ya mechi moja tu waliotumia bilioni 7 kwenye usajili wameenda kuongeza usajili mwingine.
Ndio.
Hiyo ndio operation kata ngebe. Sio, unaelewa vizuri?
Nakupata.
Yaani unakata watu ngebe alafu unawavuruga. Ndio kilichotokea hicho.
Sawa. Juzi Taifa kwenye ngao ya jamii kwenye tiketi ya kumsaka mshindi wa tatu walikuwa wanacheza Coastal na Simba. Lakini wewe yani ulikuwa una shauku sana kuona kwamba Simba wanafungwa na Coastal. Kipi hasa ambacho kilikuvutia hadi ukawa unaishabikia Coastal?
Mimi kwanza naipenda tu Coastal Union. Ni timu ninayoipenda. Muda mrefu tu naipenda sana Coastal Union. Unajua mimi nimezaliwa kaskazini.
Ndio.
Na ukiwa unaenda nyumbani lazima upite Tanga uendekee Kilimanjaro. Kwa hiyo Coast ni timu yangu, yani naipendaga Coastal Union, naikubali kweli Coastal. Kwa hiyo ikiwa inacheza mbele ya macho yangu mimi automatic nakuwa Coast. Kama haichezi na Yanga nakuwa Coast. Sasa siku ile imekuwa bahati timu yangu ya kaskazini inacheza na Kolo. Kwa hiyo ikawa raha kwangu mimi naishangilia timu yangu ya kaskazini. Kwa hiyo hamna baya. Na waliwakimbiza kweli kweli, ilibaki kidogo tu Coast naye angeenda mjini siku ile. Ilibaki hivi Coast naye aende mjini. Bahati mbaya Coast hawana Pacome, hawana Maxi, ndio hivyo tena wakashindwa kurudisha goli ile.
Hawana Aziz Ki. Sawa, lakini pia Simba wanasema kwamba wao kushinda kwenu ngao ya jamii, yani hata hawajaumia kwa sababu wapo katika process za kutengeneza timu. Labda mpaka sasa hivi muunganiko wa klabu ya Simba unaionaje kwa wachezaji?
Mimi sasa huo muunganiko wao haunihusu. Muunganiko wao haunihusu. Mimi ninachokinihusu ni tarehe 19 mwezi wa 10 waje tena tunywe supu. Ndio ninachowasubiria mimi. Wao waunganike, wafanyaje, tarehe 19 mwezi wa 10 inshallah, tarehe 20 supu makao makuu hapa. Ndio ninachokisubiri mimi, na shughuli nyingine.
Okay.
Ni supu tu. Yaani wakijichanganya tena wakija hivi Tunaweka bango lingine na supu tena.
Bao na supu.
Wacha waje. Bango na supu.
Na supu.
Yaani vitu haviendelee hivyo.
Okay. Labda ukiambiwa utoe tofauti kati ya Chadrack Boka pamoja na striker refu kuliko goli, utofauti ni upi?
Ndo nani huyo striker refu kuliko goli kwanza? Simjui mimi, ndo nani?
Ya mchezaji wa nani? Wa Simba.
Simjui mimi. Simjui.
Mukwala.
Chadrack Boka, nani? Chamukwale?
Mukwala.
Ah, Mkwale. Unajua Chamukwale. Chamukwale akopesa bongo eh. Ah, unajua nawe.
Abobinga.
Watu wamepigwa. Halo. Chadrack Boka wakati anasajiliwa nilikaa hapo nikaa nafanya interview, nikawaambia watu ni bora ushambuliwe na nyuki kuliko ushambuliwe na Boka.
Ndio. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu Boka ni beki wa kisasa kabisa wa pembeni ambaye anafanya majukumu yake kama mlinzi, na anapoamua kupanda Boka anapanda na kufunga. Yaani Boka huwa hapandi na eti ashuke. Akipanda tukiona kakatiza ule msakari hiyo speed, kinachofuatia huko ni goli. Kwa hiyo Chadrack Boka ni version mpya ya Lomalisa. Lomalisa alikuwa waziri wa maji, anamwaga maji.
Ndio.
Huyu Boka anamwaga upupu. Ndio maana yule mtalii mmoja ule upupu ulivyomwagwa akabidi ajifunge. Kwa hiyo Boka wakikuuliza mtu ambaye Boka ni version, ni kama unavyoona iPhone hizi 13, 14, 15. Kwa hiyo Boka ni version ya juu ya Lomalisa. Na Boka akipanda anafunga. Na Boka yeye hamwagi maji, yeye Boka anamwaga upupu. Kwa hiyo watu katikati pale ambao wanakuja kwenye ligi wajue kabisa upande wa kushoto kwa Yanga msimu huu hayatoki tena maji, unatoka upupu. Kwa hiyo utakao mkuta kwenye box ni mawili, either ajiweke au waache mwanamfalme azipitie. Yaani mawili tu, waguse waingize wenyewe au waache Prince Dube aipitie tufunge sisi. Hakuna option nyingine Chadrack Boka anayopanda kuja mbele. Hana option zaidi ya kumwaga upupu kwenye box.
Sawa. Kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara, labda kwa Yanga hii ambayo unaiona, unaona kutakuwa na unbeaten kwa kiasi gani msimu huu?
Unbeaten hauipangi, unbeaten hauipangi kwa sababu ni jambo linalotokea. The more unacheza, the more unacheza ndio rekodi inajitengeneza.
Okay.
Sisi hatuwazi kabisa unbeaten, tunawaza kutetea ubingwa wetu wa ligi. Bas, hatuna mpango kabisa wa kuwaza sijui unbeaten itakuwaje, hapana. Sisi tunawaza tutetee ligi kuu ya NBC, tumfunge tena mtu 5, 7, ndio raha zipatikane hivyo. Unbeaten ikija inshallah tutamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Tumeona kwenye CAF Champions League msimu ulioisha mliweka malengo kwamba mcheze, yani muingie makundi tu, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu mkaenda mpaka kwenye hatua ya robo finali.
Hatua robo finali na tukadhulumiwa.
Yes. Labda kwa msimu huu matamanio yenu ni yapi kuelekea CAF Champions League?
Sisi matamanio yetu ni kucheza mpaka hatua ya finali na tuwe timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani.
Okay.
Alichotusaidia Engineer Hersi msimu huu, nikiongea kauli hiyo safari hii hamna mtu anibishabisha, hamna mtu anaguna. Hata sasa hivi hapa kupitia Manara TV nikiwaambia watu kwamba Yanga tunataka tufike finali na tuwe timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika nyumbani, hamna miguno. Kwa sababu kila mtu ameona ubora na klasi ya Yanga ilipo. Lakini hatuwezi kufikia malengo hayo kama hatuchezi vizuri kwenye mechi za kwanza. Ndio maana mechi yetu na Vital tunakwenda kwa dhamira ya dhati ya kufanya vizuri, twende hatua inayofuatia, twende makundi, twende robo, nusu mpaka finali. Lakini malengo yetu kila mwana Yanga ni tuweke, yani timu ya msimu huu ina kila sababu, yani tuna nguvu ya kila namna ya kuamini kwamba tunayo squad ya kutuletea ubingwa wa Afrika nyumbani. Tunayo hiyo sababu. Kwa hiyo hapa mwanzoni ni wanayanga kushirikiana sasa, kwenda pamoja kusupport team, twende mpaka hatua ya finali inshallah.
Okay, sawa. Labda tumeona kwamba Simba wameshika nafasi ya tatu kwenye ngao ya jamii na pia tunaelekea kwenda kuanza ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa ulivyoona kikosi cha Simba, watashika tena nafasi ya tatu kama ambavyo ilivyokuwa msimu ulioisha?
Ubingwa hawezi kupata, hiyo ni guarantee. Nafasi ya pili hawezi pia kushika, hiyo ni guarantee 100%. Nahitaji kuona mechi zao 5, kuona mechi za Singida Black Stars 5, kuona mechi 5 za Dodoma Jiji, ili nijue kama atakuwa nafasi ya 3, ya 4 au ya 5. Mechi 5 tu, mimi najua football, nikiwaangalia mechi 5 tunajua kwamba hawa wanaweza kushika nafasi ya 3 tena au wakawa ya 4 au ya 5.
Hizi timu zilizokutajia zimesajili vizuri na zina quality ya kumfunga Kolo kwa timu waliokuwa nayo. Kwa nafasi ya kwanza mtoe, nafasi ya kwanza ni Young Africans yuko pale. Kwa standard ya Azam FC atakamata nafasi ya pili, nafasi ya tatu na nne na tano nataka niwaone kwenye kapu lao pamoja wakicheza, ndio nitaweza kukwambia.
Okay. Sawa. Yanga mnaenda kukutana na Vital'O tarehe 17 kwenye CAF Champions League.
Yeah.
Labda maandalizi mpaka sasa hivi yakoje kuelekea mchezo huo?
Na hii mechi ya tarehe 17 ni mechi ya ugenini. Bahati nzuri Vital'O wamechagua uwanja wa Azam Complex kuwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tarehe 17 sisi wana Yanga tukiamka automatic tunakuwa tumeamkia Burundi, Bujumbura. Lakini ni Bujumbura ya Chamazi. Umeelewa bwana? Sisi mechi yetu nyumbani tarehe 24. Kwa hiyo tukakaa kikao tukasema tarehe 17. Unajua ili uwe unataka kutuma ujumbe Afrika uogopeke, hapa hatua ya awali sambaza dozi kweli kweli. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mechi ya kwanza ambayo ni tarehe 17 ambayo tutakuwa tuko away, hiwe mechi ya kufuzu. Yaani pasiwe na shughuli nyingine yoyote zaidi ya kufuzu. Yaani tuingie pale kiroho mbaya, akimbizwe mtu, apigwe za kutosha, tuna qualify. Alafu mechi yetu ya nyumbani tuifanye kama ni mechi rasmi ya ufunguzi wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Okay.
Unaelewa? Kwa mechi ya kwanza wana Yanga wanielewe, tarehe 17 ni mechi ya kufuzu. Tarehe 24 Benjamin Mkapa ni mechi yetu sisi sasa ya kukaribisha msimu. Kwa hiyo itakuwa na shughuli nyingi. Na sasa hivi Yanga, Mungu akutujalia kheri, tukienda uwanjani pale Benjamin Mkapa, hatuendi kwenye mechi, tunaenda kufanya starehe. Yaani sasa hivi Yanga unaenda kufanya starehe.
Burudani.
Hauendi yani uwaze dakika 90, hapana. Unaenda kufanya starehe, kupata burudani. Kwa hiyo tarehe 24 Benjamin Mkapa, na ndio maana tumeomba mechi ipigwe kwa Mkapa ili wana Yanga waje kwa wingi wapate burudani. Tuwe na DJs wa kutosha, muziki wa kutosha, tupambe pale, tuwakaribishe wa Afrika bwana Yanga yote. Hii ndio timu yenu sasa inayokwenda kucheza Champions League. Pale pia tutakuwa na ujumbe, tutakuwa na vikaratasi tunatuma ujumbe pale. Ujumbe maalum kwa Mamelodi, tunaandika pale Mamelodi tunampa ujumbe wake, Al Ahly ujumbe wake, ambao wana Yanga watakuwa wanabeba vibango hivi. Tarehe 24 kwa Mkapa. Kila timu sio Express tutampa ujumbe wa Kiarabu, tunaandika Kiarabu pale. Express la waitu ataona pale na yeye. Mamelodi tumwandikia Kizulu pale bango lake. Yaani kila timu ambayo inajiona ni kubwa Afrika msimu huu, tarehe 24 Benjamin Mkapa tuna ujumbe wake wa kumpa. Kwa maana wakali wa hizi kazi, wabishi si, yaani sisi ni wabishi kufa kwenye Champions. Sisi mpaka utuzulumu. Hivi hivi tu damu itakutoka, mpaka utuzulumu kama tuzulumu Mamelodi. Hivi hivi tu tucheze mbunge. Sasa mwaka huu tumekuja tumepandisha ubora, tumesajili vizuri. Kwa maana yake hata hiyo dhuluma ukitaka kutufanyia ufanye dhuluma ambayo wewe utakuwa na roho ngumu kweli kweli. Kwa hiyo tarehe 24 ni mechi ya ufunguzi, kama unavyoona ufunguzi wa World Cup vile. Tutafanya pia ufunguzi wa Champions League kwa Yanga, na kila timu inayoshiriki itakuwa na ujumbe wake ambao Yanga tumemwandalia kwamba wewe ulitudhulumu tunakutafuta, wewe Al Ahly ulituotea goli moja kwa Mkapa, sasa hivi tuna kazi na wewe, wewe sio Express libaki kidogo tukutane na wewe wakimbia. Yaani kila timu tutamwandikia ujumbe wake na wana Yanga watainua juu. Kwa hiyo hiyo mechi Afrika nzima itaona ujumbe wake, kila mtu. Sio Petro kutoka Angola naye atasoma pale kiatu, tumwandikia ujumbe wake, Mazembe atasoma ujumbe wake. Kila timu ambayo inajihisi ni kubwa, wabishi kufa tutamwekea ujumbe wetu pale kwamba tumerudi na msimu huu tumerudi kikazi.
Okay, sawa. Kuelekea mchezo huo Jumamosi, labda kwa upande wa wachezaji kuna majeruhi yoyote au wote wako?
Taarifa ya mwisho niliyopata kutoka daktari wetu Moses Etutu, mchezaji ambaye alikuwa na injury alikuwa ni Faridi Musa, na ilikuwa ni injury ndogo ambayo alijishtua mazoezini. Kwa hiyo naamini leo tukifika Avic Town mwanzo wetu wa wiki hii kwenye tuna mechi kidogo leo tunacheza pale, tutapata nafasi ya kupata ripoti kamili sasa kuelekea hiyo mechi ya tarehe 17 ya ugenini, ni wachezaji gani ambao wako fit, na kama ni Farid ameshapona tutawatangazia pia Watanzania wajue.
Okay, ratiba ya ligi kuu soka imeshatoka na tumeona kwamba mnaanza Young Africa kukutana na Kagera Sugar.
Na Kagera.
Labda utakuwa ni mchezo wa aina gani ambapo ndio mchezo wa kwanza kwa ligi kuu soka kwanza?
Kagera mwaka jana walitunyima pointi 3. Tulipata pointi 1 pale kwao, na bahati nzuri tunakwenda pia kuanza ligi pale kwao. Kwa maana yake pointi ambazo tulizikosa msimu uliopita tunakwenda kuziweka kwa vizuri kwenye hesabu zetu msimu huu. Kagera haijawahi kuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, na ninaamini wanayanga wanaoishi Bukoba walifanya mapokezi makubwa siku timu yao ilipokwenda. Naamini season hii pia watafanya mapokezi makubwa na watashirikiana na timu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu.
Okay, sawa. Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea Jumamosi?
Neno langu la kwanza ni kwako.
Okay.
Neno langu la kwanza ni kwako kama nilivyokuambia. Mimi ni kama Pep Guardiola na wewe ni kama Bernardo. Kwenye timu yangu una uhakika wa kucheza.
Kwamba
Haijalishi ni katikati, ni winga, lakini una nafasi ya kucheza.
namba ngapi?
Kwa hiyo ujumbe wangu kwanza umeanzia kwako. Ujumbe wangu wa pili kwa wanayanga, tarehe 24 Benjamin Mkapa, tumesema ni mechi ya kuifungua Champions League. Tunawahitaji wote mje Benjamin Mkapa tukafanye uzinduzi wetu wa Champions League vizuri. Yaani hawa wakubwa hawa watuone hasira ambazo tuko nazo. Kwa tarehe 24 tukutane Benjamin Mkapa. Tarehe 17 atakayeweza kusafiri kuja Bujumbura ya Chamazi tunawakaribisha. Tuende tukasupport timu yetu tufuzu. Tarehe 24 tuje tufanye uzinduzi wa Champions League msimu huu.
Shukrani Ali.
Shukrani sana.
Sawa, huyo alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Young Africa Ali Shabani Kamwe, kaongea vitu vingi, lakini kubwa ni kuhusiana na mchezo ambao utakwenda kupigwa Jumamosi kesho kutwa kati ya Vital'O ya kule Bujumbura Burundi pamoja na Young Africa. Mimi naitwa Striker Hodari, ni wapo dimbani Mwajetu Ahiru, endelea kusubscribe Manara TV.